Matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Azam TV, nitumie nafasi hii kukukaribisha katika Mshikemshike Viwanjani. Lengo hasa ni kukufahamisha yale ambayo yamejiri kimichezo. Mnyama Simba amewachapa wajelajela Tanzania Prisons mabao 3-1 katika mchezo wa ligi kuu uliochezwa leo jioni uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Magoli ya Simba yamefungwa na Clatous Chota Chama, John Bocco na Saido Ntibazonkiza kwa mkwaju wa penalty, huku goli la Tanzania Prisons likifungwa na Edwin Balua. Matokeo ya leo yameifanya Simba ipande kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC ikifikisha alama 12 baada ya kushinda michezo yote minne iliyocheza. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa uwanja wa Sokoine Mbeya, wakati Simba ikiinyuka bila huruma Tanzania Prisons.
Ni Mwamba Lusaka anawaambia njooni, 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 njooni. Mashabiki wakinyanyuka kwa shangwe kubwa. Lilikuwa ni swala la muda tu tembo kuanguka kwenye mti.
Itengeneza mwenyewe Clatous Chota Chama. Shomari Kapombe bila kukata tamaa kaiweka. Clatous Chota Chama anapachika bao lake la pili kwenye msimu huu. What a finish!
Clatous Chota Chama. Chama anatumbukiza chini chini ndani kule. Geuka nayo Mzamiru, nafasi ile kwa Bocco. Anaambia nyamazeni, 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 nyamazeni. Mwamuzi alikuwa kama anataka kuita site, aite site, lakini akati pasi inatoka ile kwa Mzamiru Yasin. Yona Amos na Saido Ntibazonkiza. Saido wako kileleni pale na alama zao 12. Ndio tafsiri haraka haraka ambao mashabiki wanaiona baada ya Saido kutumbukiza chuma cha tatu.
Moja kati ya mpigaji mzuri sana mikwaju ya penalty.
Wakati huo huo, Kakuru Msimu amezungumza na mashabiki wa timu za Tanzania Prisons na Simba baada ya mchezo huo kumalizika kwa mnyama kushinda kwa magoli 3-1.
Maafande wa Tanzania Prisons wamekubali kuachia alama tatu dhidi ya mnyama Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam. Na mara baada ya mchezo huo nimefanya mahojiano na baadhi ya mashabiki kwa upande wa timu zote mbili, nikianza na mashabiki wenyeji wa Tanzania Prisons.
Kwa kweli matokeo ya leo tumeyapokea kwa uchungu, kwa sababu ukiangalia ndio timu yetu ya jiji la Mbeya na wenzetu wa mkoa wa Mbeya ambao hawako jijini wanatoka Mbarali wamefanya vizuri. Kwa kweli imesikitisha na tulianza vizuri, lakini tatizo tulioliona ni kwamba sisi tulianza kuogopa sana Simba, maana tulikuwa tunakabia nyuma, hatupandishi timu. Lakini kipindi cha pili tulijitahidi kupandisha timu wakati ikawa ni too late.
Tunaganga yajayo, yaliyopita si ndwele. Tunajiandaa na mchezo unaofuata ili tuweze kupata pointi tatu, kwa sababu tumeanza mechi zote hatujashinda hata mechi moja. Umeona, kwa mpaka sasa hizi tuna pointi moja na sisi ndio tunashika mkia. Kwa hiyo inaumiza sana mashabiki, tunatoa viingilio, tunatoa hela, tunaacha kazi zetu, tunakuja kushangilia mpira, lakini matokeo yanakuwa ni mabovu.
Matokeo furaha, furaha inaendelea. Tumedhihirisha ukubwa wetu na tunaona maji na mafuta yashaanza kujitenga. Muda huu ni muda wa furaha kwetu. Tunamshukuru Mungu tumepata matokeo, tunapumzika, kinachofuata Singida.
Mimi kama mwana Simba, mwanachama wa Simba, nimetoka Dar es Salaam kuja kuisupport timu yangu ya Simba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilikuwa ngumu, walitutangulia goli la mapema, lakini timu imetulia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi tatu. Hizi ndio hizo ambazo zitaweza kutupa nguvu za kwenda Singida kuhakikisha kwamba pia tunapata pointi tatu ili tuendelee kukaa kileleni.
Kuna wale mashabiki ambao mashabiki anataka kila siku timu ishinde. Sawa. Mpira una point, una matokeo matatu: kushinda, kudraw au kufungwa. Sasa timu ikicheza kidogo chini ya kiwango, wale nao binadamu kuna siku wanakuwa hawajaamka vizuri. Hata wewe kazini kwako kuna siku unaamka hauko vizuri. Sasa wanakuwa na miemko, mara kocha hafai, kocha aondoke. Kocha akatupeleka mpaka robo finali ya klabu bingwa Afrika mwaka jana tumecheza na Wydad. Leo nakuja kusema kocha aondoke. Kwa nini aondoke?
Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Goli pekee la dakika ya 43 likifungwa na mshambuliaji hatari Elvis Rupia limeipa Singida Big Stars ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC uliochezwa leo jioni uwanja wa Manungu Complex mjini Morogoro. Huu ni ushindi wa kwanza kwa Singida Big Stars katika michezo minne ya ligi kuu ya NBC msimu huu, ambapo michezo miwili wametoka suluhu dhidi ya Tanzania Prisons na Tabora United, huku wakipoteza mmoja mbele ya Azam FC walipofungwa mabao 2-1.
Ni Elvis Rupia. Huyu ndio mfungaji bora wa ligi kuu ya Kenya. Na mambo yamekwenda vizuri mpaka sasa. Ni Duke Abuya alipitisha mpira ule kwa Nicolas Jan, ikamaliziwa pia.
Mkuu wa Mtibwa Sugar Habibu Kondo amekiri kwamba sababu ya timu yake kupoteza mchezo dhidi ya Singida Big Stars ni wachezaji wake kukosa utulivu, kwani wametengeneza nafasi nyingi za kufunga magoli.
Utulivu leo ulikuwa mdogo tu wa kubadilisha zile nafasi kuwa magoli. Nadhani kwa sababu vijana walikuwa wanacheza under pressure, kwa sababu hii mechi tulikuwa tunataka sana kuishinda. Tumeikamia sana wiki nzima, tuna train kwa ajili hii na tukasema lazima tupate pointi tatu. Sasa timu najua ina vijana wengi, kwa hiyo under pressure nadhani ndio wafanyisha wawe na mashaka katika kufanya maamuzi ya mipira ya mwisho. Swala la utulivu halihitaji kwenye mazoezi, linahitaji hata darasani tu, mnakaa mnaongea, kuwachukua tu watu kisaikolojia wajue nini cha kufanya kwa sasa. Tunahitaji utulivu katika nafasi za kumalizia.
Ligi kuu ya NBC itaendelea kesho ambapo uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga, wagosi wa Kaya Coastal Union watakabiliana na matajiri wa Chamazi Azam FC kuanzia saa 1 jioni. Makocha na wachezaji wa timu zote hizo wamezungumzia maandalizi yao.
Kuelekea mchezo wetu dhidi ya Azam Coastal Union tumejiandaa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu katika kila mchezo kuna statistics ambazo huwa zinajitokeza. So kupitia statistics mbalimbali za mchezo wetu na pia opponent wetu tumeweza kufanya study ambayo imetuletea majibu ambayo tumeyafanyia kazi kwenye viwanja vya michezo. So tunategemea kupitia plans ambazo tumeziweka, morali ya vijana ambayo wako nayo, morali ambayo mashabiki wetu ambao wako nayo na good commitment ya viongozi wetu, tunaamini kesho tunaenda kuwa na mchezo mzuri dhidi ya Azam.
Mchezo uliopita nilitoa ahadi on behalf of my teammates kwamba tutakuwa na mchezo mzuri na tutawapatia wana Coastal Union point 3, lakini haikuwa hivyo. Tunakiri kwamba bado tuna deni kwao, hivyo basi hatujachoka na hatujakata tamaa. Tunaendelea kuwaahidi pia kwamba tutapambana katika mchezo wa kesho dhidi ya Azam na mchezo utakuwa mzuri na tutawaahidi kwamba tutapata pointi 3.
When you play two matches like this close, it's never easy.
Pale unapocheza mfululizo kama hivi haiwezi kuwa rahisi. Unakuwa na safari nyingi, kwa hiyo tunafahamu ni ngumu kwa wachezaji wetu, lakini tunawafahamu wana uwezo mkubwa kimbinu na kimwili. Hivyo tuna kikosi bora sana kuelekea mchezo wa kesho.
So we hope for the best for tomorrow. We did a very good game against in Dodoma.
Tulicheza mchezo mzuri dhidi ya Dodoma, japo ulikuwa mchezo mgumu, lakini tuna furaha kwa sababu tuliona mabadiliko chanya kwenye timu. Hivyo tunatakiwa kucheza vizuri zaidi na tunatakiwa kuendelea kucheza hivi.
It's not enough, but we are on the good way and we hope that tomorrow it will be okay for us.
Tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho kuikabili Coastal Union, kwa maana Coastal Union ni timu nzuri, ni na vijana wadogo kidogo ambao wanaweza kukimbia muda mwingi, lakini sisi kama Azam FC tumejipanga kupata point 3 katika mchezo wa kesho.
Mwingine Mariam Shedafa akiwa jijini Tanga amezungumza na mashabiki wa Coastal Union maarufu Wagosi wa Kaya, wakitamba kwamba safari hii uwanja wa Mkwakwani hatoki mtu na wataanza na Azam FC hapo kesho.
Kuelekea mchezo wa Coastal Union dhidi ya Azam FC ambao utachezwa hapo kesho, nimezungumza na baadhi ya mashabiki ambao wamesema kwamba wana imani timu yao itaibuka na ushindi kwenye uwanja wao wa nyumbani.
Mimi ninachoshauri benchi la ufundi watumie silaha zote, kwa sababu ni mchezo wa pili nyumbani. Mchezo wa kwanza tunahesabu kama tumefungwa. Draw kwetu sisi ni kufungwa, kwa sababu tumesema Mkwakwani hatoki mtu mwaka huu, kimataifa lazima.
Naamini timu yangu iko vizuri kwa sababu kocha tayari kishafanyia makosa ambayo amejitokeza katika mechi za nyuma, lakini sasa hivi kesho, sawa, Azam saa 1, kuanzia saa 1 basi wafunge vitambaa vyeusi mkononi kama amefiwa.
Kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawajakamilisha vibali vyao, kwa vibali leo vimekamilika. Tunategemea inshallah kesho tutawasisitiza sana waanze wale wachezaji ambao vibali vyao vimekamilika ili waongeze nguvu tupate ushindi wa kwanza katika uwanja wetu wa Mkwakwani inshallah.
Kupata magoli imekuwa ni ngumu kutokana na wachezaji bado hawajaungana, ila muunganiko ukiwa mzuri wa wachezaji basi wachezaji wanaweza kufanya vizuri.
Dakika 90 ndo zitakazoamua kwamba je, ni Coastal Union ama Azam FC ndo ambao wataibuka na alama tatu muhimu. Mariam Shedafa, Azam Sports.
Tabora United na Dodoma Jiji FC kesho majira ya saa 10 jioni zitashuka dimba la Ali Hassan Mwinyi Tabora mjini Tabora kuwania alama tatu katika mchezo wa ligi kuu ya NBC unaotarajiwa kuwa na ushindani mkubwa. Makocha na wachezaji wa timu hizo wamezungumzia maandalizi yao.
For me, everyone team is the same.
Kwangu kila timu ni sawa na muda wote naonyesha heshima kwa kila timu hapa Tanzania.
But of course now we are again at home.
For me,
Lakini ndio tupo tena nyumbani, na kwangu mimi Dodoma Jiji ni klabu yenye uzoefu na kocha bora.
the team it's also experience, so I'm expect one very tough, very
Hivyo nategemea mchezo mgumu na wa tofauti sana kutoka kwao.
game like last maybe 2-1 games, and also not to be easy game.
Sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa ushindani. Kwa hiyo I mean sisi tumejiandaa kutokana na yale maelekezo tuliopewa na mwalimu wetu. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kufanya mechi, tutaenda kufanya matokeo mazuri kwa sababu tunaoenda kukutana nao ni timu nzuri, tunaiheshimu, lakini all in all sisi tumejiandaa kwa ajili ya matokeo.
Tunajua Tabora moja ya timu ambazo ni nzuri na wana nguvu sana, hasa wacheza nyumbani, wanapata support kubwa kwa mashabiki na wenyewe wanacheza kwa kujituma. Lakini sisi kama Dodoma tumewafuatilia Tabora kwa makini zaidi. Tunajua ubora wao uko sehemu gani, lakini pia mapungufu yao yako sehemu gani. Lakini bahati nzuri mechi yao iliyopita dhidi ya Coast tulikuwa uwanjani, tuliwaona vizuri sana. Kwa hiyo na imani tutaanzia pale tulipowaona na tupoona nyuma na kwenda kwa kabili. Najua mechi itakuwa ngumu, lakini pia wao wenyewe wajue wanakutana na mechi ngumu, sio mechi nyepesi kwetu.
Sisi kwa upande wetu wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho. Tunajua Tabora United ni timu ngeni kwenye ligi, lakini pia pamoja kuwa na ni ngeni kwenye ligi, ila imekamilika kwenye kila idara. Kwa hiyo tunatarajia na ni mategemeo yetu kwamba kukutana na mchezo mgumu katika game yetu ya kesho.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani, tupate kwanza mapumziko, nitarejea. Asante kwa kuendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Timu ya Dodoma Jiji FC imefanya mazoezi ya mwisho uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora, ambapo kocha msaidizi Kasim Liogope amekiri mchezo utakuwa mgumu, lakini lengo lao ni kuondoka na alama tatu katika mchezo huo.
Sisi kwa upande wetu tumejiandaa vizuri na kwa sasa tupo katika maandalizi yetu ya mwisho katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Kitayosa. Yes, tunajua mechi itakuwa ngumu kwa sababu Kitayosa wako nyumbani na wana support kubwa ya mashabiki, lakini sisi kwetu ni hali ya kawaida kwa sababu tushacheza mechi zenye ugumu kuzidi hizi na tuliwahi kucontrol. Kwa hiyo kwetu sisi tunachukulia hali ya kawaida, ila kikubwa tumejiandaa kukabiliana na Kitayosa na tunajua ubora wao uko wapi na pia mapungufu yao yako sehemu gani. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, ila kwetu sisi kama Dodoma tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Tukisalia Tabora, mwenyekiti wa zamani wa Simba Ismail Aden Rage ameipa tahadhari Tabora United kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji, akisisitiza wasiwabeze wapinzani wao.
Siri kubwa ya mafanikio, unaona Yanga na Simba kila wakati wanafanya vizuri na wako juu, ni kwa sababu ya mashabiki. Kwa hiyo timu yetu hata icheze vizuri namna gani, kama hatufiki uwanjani kuwapa moyo, tutakuwa tunawavunja. Niwapongeze mashabiki wa Tabora. Wakati tulipokuwa tunaitafuta hii timu ipande daraja, tulikuwa tunajitokeza kwa wingi sana uwanjani. Kwa hiyo msikose, na zile vuvuzela nilizowagawia msiziache, sio za kuweka nyumbani, mje nazo uwanjani, na kesho nitazigawa zingine tena ili kusudi kuwapa nguvu vijana wa Tabora United.
Pengine ukiitizama na timu ya Tabora United ambayo tunaweza tukasema kwenye ligi kuu ni timu changa, unadhani huu mchezo pengine Tabora United inatakiwa ifanye nini kukabiliana na Dodoma Jiji?
Kwanza niwape tahadhari, wasipuuze na kuidharau timu ya Dodoma United, kwa sababu timu zote ambazo ziko kwenye ligi sasa hivi ni nzuri. Kuna timu moja ya Mbeya huko sijui inaitwa Ihefu, imefanya mambo jana na kuweza kuwaadhibu wakubwa wenzetu. Kwa hiyo mpira ndio ulivyo. Kwa hiyo nawaomba tu Tabora United waweke spirit yao, umoja wao na nguvu kabisa, na mimi na imani kubwa watafanya mambo mazuri yanayotakikana.
Baada ya kupoteza kwa mara ya kwanza mchezo wa ligi kuu ya NBC msimu huu mbele ya Ihefu Sports Club, mashabiki wa Yanga tawi la Gerezani Kariakoo jijini Dar es Salaam wametoa maoni yao.
Mchezo wa jana tunasema tumekamilisha takwimu ya kwamba mpira ni matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na kusuluhu. Kwa hivyo muda mwingi tumekuwa watu wa kushindwa, watu wa kushinda, suluhu kidogo. Kwa hivyo jana imekopo tumetimiza kanuni ya mwisho, tumefungwa, tumeipokea kwa kuwa ipo kwenye kanuni.
Sio jadi yetu si kufungwa, si tunataka tushinde, na hili swala la kutoka suluhu yani linakuja tu baadaye. Naweza nikasema vipi, Yanga hii hapa hii, mashabiki tukubali kwa lolote. Yanga hii iko vizuri na wachezaji waliocheza jana wote wamecheza vile mwalimu alivyotaka. Kufungwa ni moja ya mchezo.
Mechi ilikuwa sio ngumu, ni mechi tu ya kawaida. Yanga wamecheza japo hawajacheza ule mpira wa Gamondi ambao sisi tumeuzoea, lakini mpira ni dakika 90. Kiukweli mpira unapangwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akutupangia tushinde sisi, wameshinda EF, basi ni riziki yao.
Jana sisi hatujakwama sehemu yoyote. Hiyo ilikuwa ni mbinu tu za mchezo, na mchezo una matokeo matatu. Tumepata tukio moja la kufungwa. Sisi kama wanachama tawi la Gerezani hatujapokea vizuri, tumehuzunika sana kwa sababu pointi tatu ni nyingi sana kuzidondosha.
Kuteleza kwa Yanga kwa jana sio kwamba ndio mwisho kwamba wakuto kuchukua kombe. Kombe tutachukua, liko pale pale, na hiyo jana ni mistake ambayo ni ndogo tu, ni ya kawaida, na Yanga ni taifa kubwa.
Wadau wa soka mkoani Shinyanga wameiomba serikali ya mkoa wa Shinyanga, timu ya JKT Tanzania na wadau wote kuhakikisha wanafanyia kazi ushauri wa bodi ya ligi wa kuboresha sehemu ya kuchezea ya uwanja wa CCM Kambarage ili uendelee kutumika katika michezo ya ligi kuu ya NBC. Taarifa zaidi na Kasisi Costa.
Baada ya bodi ya ligi ya mpira wa miguu nchini Tanzania kutoa waraka wa kusitisha matumizi ya uwanja wa CCM Kambarage katika mechi za ligi kuu ya Tanzania bara, nimefika katika maeneo mbalimbali ya manispaa ya Shinyanga kuzungumza na wadau wa soka namna ambavyo walipokea ujumbe huu.
Sasa imenisikitisha sana swala la kufungiwa kiwanja cha Kambarage kwa sababu mojawapo ilikuwa imeshaleta kutuingizia kipato sisi wafanyabiashara wadogo wadogo. Sasa kinachotakiwa tu kama kuna uwezekano wa JKT Tanzania kuanza maboresho kabla ya zile tarehe kufika, wawe wameshaanza maboresho ili kusudi uwanja ukae vizuri kwenye pitch.
Kwa hizi siku au kwa wiki hata kwa mwezi huu ambao watakuwa hawatumii uwanja wa Kambarage, waweze kufanya juu chini, waweze kurekebisha uwanja. Kwa hiyo tulichokuwa tunakitaka ni maboresho tu yaende haraka haraka ili kusudi JKT na Stand United watumie uwanja wa Kambarage kwa sababu tumekosa ligi kwa muda mrefu.
Tulikuwa na muda mrefu toka timu yetu ya Stand United ishuke, tulikuwa hatuna timu ya ligi kuu, lakini baada ya kupata fursa hiyo ya JKT tukawa tunajua tumepata kitu.
Nimepata fursa ya kuzungumza na mmoja ya wadau wakubwa wa soka ambaye amewahi kuwa mwenyekiti wa Stand United.
Ndani ya wiki 3, mimi na imani tu wiki moja mbili wanaweza kumaliza. Kwa hiyo watafute mkandarasi au wataalamu wa nyasi na viwanja, watawaelekeza cha kufanya.
Kutoka katika dimba hili la CCM Kambarage hapa mjini Shinyanga, Kasisi Costa, Azam Sports.
Hakuna la ziada katika Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.